Naam, habari za asubuhi ndugu watazamaji, kama mnavyoona hii sehemu ni sitting room. Okay, box ndio hizo hapo, tunakuwa tunaendelea nazo kuzipiga hizo boxi za nje za kwenye msingi. Hizi ni boxi za nje za kwenye msingi, ni mzuri kabisa kama unavyoona, ni mzuri kabisa kama unavyoona. Nafungua hapa, naona hizo, hizi ni za msingi wa nje, msingi wa nje. Naam, naona hapa. Tukirudi kwenye bodi, sisi tunafanya tukijenga nyumba tunamaliza moja kwa moja, finishing zote tunazifanya na napiga hizo mchoro wa bodi hizo zote nazifanya kama unavyoona hapo. Hizo matobo hayo ni kuna taa za kisasa, yaani hizo ni taa za rangi, taa za kisasa hizo ni taa za kisasa. Kwa hiyo hizo zikiwaka basi zinakuwa zinabadilika rangi. Okay, hapa hii ni sehemu ambayo ya dining room hapa pa hall, na hapa ni huo ni mchoro kama unavyoona, huo ni mchoro wa bodi kama unavyoona. Hii yote naifanya kazi hiyo, naifanya kazi. Okay. Okay. Ehe. Hapa natakiwa muangalie kiumakini. Okay, hapa sasa tunaelekea kwenye chumba. Ehe, hapa tunaelekea kwenye chumba cha C. Hii ni master. Hii ni master ambayo bodi yake ni plain, yani bodi yake haina mambo mengi, kwa matu moja kwa moja bodi mzima zimeingia hapo. Okay, hizi tiles tumemaliza kujenga hii nyumba, tukapiga tiles na tukaskim moja kwa moja. Hii ni nyumba ya mfumo wa bati ya ndani. Unaona hiki bado hakijapigwa tiles, hiki ni choo, lakini tunaendelea kufanya kazi yetu. Hiki ni choo. Hapa ni sehemu ambayo ya kunawia, ile ni choo yenyewe. Okay. Okay. Hapa naomba tusikizane kiumakini. Okay. Sasa hapa tunakuja moja kwa moja sehemu ya master. Hiki ndio chumba cha mwenyewe bosi. Hiyo ndio bodi yake na taa za kisasa hizo. Ni sehemu ile unapoona hapo, kama ile kitobo, ni sehemu ambayo ya kupitia kwenda juu. Unaona? Unaona hiyo? Unaona hapo? Hiyo kazi hiyo naifanya. Kama mtu atahitaji, naomba nisikilize kwa umakini, nitahitaji hiyo namba baadaye. Unaona hapo? Sasa tunaelekea sasa sehemu ya chumba master cha boss. Na unaona kitu kama hicho. Hiki chumba kina futi 15 kutoka kwenye hengo kwenye kona hadi kwenye kona futi 15. Okay.
Hiki ni master, ina tiles zake nyingine, ni tiles ni nzuri. Hiki ni choo bado hakijapigwa tiles, ni choo kikubwa tu. Naona, lakini tutakipiga tiles. Huko juu tu kumesikimiwa. Bado hatujamaliza hapo. Hii ni canopy imesikimiwa, maanake juu kule kuna sehemu ya kupumzikia. Kwa hapa hii ni canopy ambao naye imewekwa taa za kisasa kama unavyoona. Kama unavyoona hapo. Hii ni master, chumba cha boss. Okay, sasa tunatoka ndugu watazamaji. Mtu hapa ambao akinihitaji basi aende kwenye akaunti ya YouTube imeandikwa Mohamed Ali. Jina langu hilo hilo Mohamed Ali. Hapa ni sehemu ambayo ya jiko. Hii ni sehemu ya jiko kwenye manukato. Unaona? Unaona? Huu ni mchoro. Unaona naye kuna taa za kisasa. Hizi taa zinatokea, zimetoka Marekani. Hiyo ni kazi nzuri sana. Kazi ni mzuri. Okay, sasa tunakwenda sehemu ya chumba cha single. Hiki hapa. Tiles zake zingine, tiles za kung'aa kama kioo. Unaona? Hii naye ni pleni juu aina ua kama unavyoona. Hiki chumba ni single. Okay. Tunatoka sasa. Hii ni sehemu ya choo cha public. Okay. Okay, tunakuja hapo. Hii ni sehemu ambayo kama kikodo kidogo cha kugawa, cha kwenda jikoni, kwenda kwenye sehemu ya single chumba, umeona, na kwenda kwenye sehemu nyingine kwenye choo, kwenye chumba kingine kule. Ndio sehemu imekuwa imejigawa. Okay. Naam, hapa sasa ndio hivyo. Huo ni mchoro wa bodi kama unavyoona. Kitu safi kabisa. Hiyo ni kazi yangu. Hiyo ni kazi yangu. Usifanye kazi ambayo kwa nani, mimi nafanya kazi kiuweledi mpaka bosi mwenyewe anakuwa analizika. Okay, huyu bosi ni mtu kutoka Marekani. Anafanya kazi yuko Marekani. Namfanyia kazi hiyo. Okay, sasa tunaelekea kwenye chumba chingine. Hiki ni tiles rangi yake nyingine. Kwa kila mfumo kuna sehemu, kuna tiles sitting room, kuna tiles zake zimekuja mpaka kwenye sehemu ya nani zimegawa. Hiki ni single kama unavyoona. Na hapa bado hatujapiga rangi. Finishing inakuwa ya mwisho. Okay, na mimi mshaona mfumo wa ramani ya ndani, nyumba ya ramani ya ndani. Okay. Namba kama mtu ananihitaji kunitafuta, tunapatikana muda wote. Tunapatikana muda wote popote, iwe katika mikoa ya Tanzania, katika mikoa ya Tanzania, sehemu yoyote ndani ya Tanzania hii, basi sisi tunakuwa tunapatikana. Namba yangu ya simu 0686996842.
Narudia 0686996842. Nitafute Himo, nitafute WhatsApp, nitafute Twitter, nitafute Facebook, basi nitafute YouTube kwenye akaunti yangu Mohamed Ali. Umo mote nilivyokutajia jina langu hilo hilo Mohamed Ali, ukiandika hapo basi linakuja. Asanteni sana kwa kunisikiliza, karibuni sana.